Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikukaribishe sana katika simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza leo. Simulizi inaitwa Tattoo. Karibu sana. Naitwa Lina. Nilibakwa miaka 10 iliyopita. Nilijikuta hotelini nikiwa uchi, nimebakwa. Sikufanikiwa kabisa kumjua aliyenibaka, lakini alinichora tattoo ya kidole gumba kwenye ziwa langu la kushoto. Ilikuwa ni tattoo yenyewe kabisa. Nakumbuka hata nilipoamka na kujikuta pale hotelini, nilihisi maumivu kwa mbali kwenye ziwa langu la kushoto. Kuangalia ndiyo nikagundua kuwa nimechorwa tattoo ya kidole gumba. Ilikuwa bado mbichi, ilikuwa imepakwa mafuta. Nilihangaika sana kumtafuta aliyenifanyia vile, lakini sikumpata. Nikakata tamaa kwa kuwa sikuona mwanga wa kumpata huyo aliyenibaka. Sasa kwa sababu nilicheki afya yangu, nikajikuta niko salama, basi nikaamua kuachana kabisa na lile jambo. Nikaendelea na maisha yangu bila kumweleza mtu yoyote ile stori ya mimi kubakwa wala kuchorwa tattoo kwenye ziwa langu la kushoto. Baadhi ya watu walioniona ile tattoo kwenye ziwa walikuwa wakiniuliza kuwa kwa nini nimechora kidole gumba kwenye ziwa langu. Nikawa nawapa sababu za uongo na kweli, halafu hilo likawa linapita. Nilikuwa nimefanikiwa kabisa kulisahau lile swala la mimi kubakwa, na nilikuwa nimeliacha na kumove on. Japo kuna baadhi ya siku nilikuwa nikilikumbuka, likawa linaniumiza sana roho. Nilikuwa naumia sana, na shauku kubwa ilikuwa ni nani aliyenibaka na kwa nini alinichora tattoo ya kidole gumba kwenye ziwa langu la kushoto. Kwa kuwa sikuwa na majibu wala sikuona uwezekano wa kupata majibu, basi nikawa nimekubaliana na hali, nikaachana nalo, maisha yakaendelea. Sasa miaka 10 mbele baada ya kubakwa, nikiwa ndani ya kanisa kwenye ndoa yangu, tumesimama mbele ya kanisa, tupo kwenye matamshi ya kufunga ndoa. Mchungaji ameshika pete, ameinua mkono wake juu kumkabidhi bwana harusi pete, akimwambia pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako. Wakati najiangalia ile pete, bila kutarajia, nikaona kwenye mkono wa mchungaji upande wa nyuma, eneo ambalo mikanda ya saa inapofunga, pakiwa pamechorwa tattoo ya kidole gumba kama ya kwenye ziwa langu. Nikashtuka sana, nikajiuliza mchungaji na hii tattoo ana uhusiano nayo gani? Nikajiuliza ina maana inawezekana mchungaji akawa anahusiana na wabakaji au akawa ni yeye ndiyo alinibaka. Nikajiuliza maswali mengi bila majibu, lakini nikajiambia hilo linahitaji kufuatiliwa zaidi. Basi kwa pale nikajikaza kuachana nalo. Tukafunga ndoa, tukamaliza. Tulipomaliza usiku tukafanya sherehe kubwa kama ilivyo kawaida. Kwenye sherehe nilikuwa nailazimisha sana furaha, lakini ukweli ni kwamba akili yangu yote ilikuwa inaitafakari ile tattoo ya kidole gumba kwenye mkono wa mchungaji. Nikajiuliza mchungaji na mambo ya tattoo wapi na wapi. Nikajiuliza ina maana atakuwa ameamua tu kuchora kidole gumba kama tattoo tu. Nikajiuliza inaweza kweli isihusiane kabisa na hii tattoo yangu niliyochorwa kwenye ziwa la kushoto. Nikajiambia hapana, mchungaji atakuwa amenipa sababu ya kurudia shauku yangu ya kutafuta ni nani aliyenibaka na kwa nini alinichora tattoo ya kidole gumba kwenye ziwa langu la kushoto. Nikajiambia hili swala linahitaji umakini mkubwa sana. Yule mchungaji ni kiongozi wa dini, kwa hiyo ufuatiliaji wake unahitaji umakini. Basi sherehe ikaendelea mpaka ikaisha. Mimi na mume wangu tukatoka tukaelekea honeymoon kwenye moja ya hoteli kubwa ya nyota 5 iliyo ufukweni. Mume wangu akaanza kuhisi kuwa kuna jambo linanitatiza. Akaniuliza, lakini nikamkatalia, nikamwambia nipo sawa. Akasisitiza sana kuwa nimueleze nini hakiko sawa. Nikajiambia sitomueleza. Kama niliweza kukaa kwa miaka 10 bila kumueleza mtu yoyote, basi hata yeye sitomueleza. Nikawa nikimjibu tu kuwa ni hofu ya ndoa, naona kama naota, siamini kama Tumekuwa mume na mke. Mume wangu akanitoa hofu, akaniambia niamini, sababu ndiyo uhalisia. Basi siku 7 tulizokaa honeymoon nilikuwa naziona nyingi sana. Nilikuwa natamani ziishe ili nianze rasmi kulifuatilia swala la tatuu ya kidole gumba ambayo ipo kwenye ziwa langu la kushoto na ile iliyopo kwenye mkono wa mchungaji. Basi tulipomaliza honeymoon tukarudi nyumbani kwetu. Ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa bize sana, bize kufungua zawadi na kupanga-panga vitu pale ndani kwetu. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kuendelea na ratiba zetu kama kawaida, yani kila mmoja ataendelea na ratiba zake. Mimi nafanya kazi bank, mume wangu yeye ni daktari, alikuwa anatakiwa kuripoti kazini, lakini mimi bado nilikuwa na likizo. Likizo yangu ilikuwa ni ya siku 21. Nilichukua 75% ya likizo yangu kwa ajili ya swala langu la ndoa. Katika siku zangu 21 nikawa nimetumia siku 9 tu. Kwa hiyo nilikuwa na siku 12 za mapumziko. Nikajiambia inabidi nitumie siku hizi 12 ipasavyo kulifuatilia swala langu la kubakwa na tatuu ya mchungaji. Basi asubuhi ya siku ile mume wangu akaamkia kazini. Alipotoka na mimi nikatoka, nikaelekea kanisani. Lengo ni kwenda kuanza rasmi ufuatiliaji wa jambo langu. Nilipofika kanisani nikaingia ndani ya kanisa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, majira ya saa 4 asubuhi. Mlango mkubwa wa kuingilia kanisani ulikuwa wazi, lakini ndani ya kanisa hapakuwa na mtu. Nikaingia kanisani, nikapiga goti, nikasali, nikamuomba Mungu anionyeshe ukweli kwenye jambo langu, jambo ninalotaka kulifuatilia. Basi nikasali mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikainuka, nikatoka nje ya kanisa, nikaenda kwenye duka la kanisa ambalo lilikuwa pembeni ya geti kubwa kabisa la kanisa. Nikanunua picha nzuri sana. Ilikuwa ni picha ya Yesu. Ilikuwa ni picha iliyochorwa kwa nakshi za shanga. Yaani ilikuwa ni picha ya Yesu iliyotengenezwa kwa asili ya utamaduni wa Mwafrika. Nikainunua ile picha, nikaichukua, nikapiga nayo hatua mpaka kwenye ofisi za kanisa. Nilipofika nikasalimia watu wa mapokezi, kisha nikamuulizia mchungaji. Nakumbuka majina yake sababu yalikuwa ndiyo majina yaliyotokea kwenye cheti chetu cha ndoa. Alikuwa anaitwa Rafael Mwasokwa, Pastor Masokwa. Nilipomuulizia nikaulizwa una shida gani? Nikajieleza kuwa mimi ni miongoni mwa maharusi tuliofunga ndoa pale kanisani weekend iliyopita. Sasa ndio nimemaliza fungate. Nikaona nije kutoa shukrani zangu binafsi kwa mchungaji, na nilitaka pia kumkabidhi zawadi yangu ndogo kama ishara ya kumshukuru mimi binafsi. Basi yule dada mapokezi akainua mkonga wa simu ya mezani, akapiga kisha akaweka sikioni. Baada ya muda akapokea. Baada ya sekunde kadhaa nikasikia akimueleza mchungaji kile nilichomueleza, kisha akakaa kimya. Baada ya sekunde nyingine akaitikia sawa, halafu akakata simu. Akaniuliza ofisi yake si unaijua? Nikamwambia ndiyo, si ina jina lake juu mlangoni? Yule dada akaniambia ndiyo, unaweza kwenda. Basi nikapiga hatua nikaelekea kwenye chumba cha ofisi ya mchungaji. Nilipofika nikagonga mlango, akaniambia karibu. Nikaingia, nikamsalimia. Alinipokea kwa uchangamfu sana. Akaniuliza mume wangu anaendeleaje. Akaniuliza mbona nimeenda mwenyewe. Nikamwambia mume wangu amerudi kazini, hii ni mimi tu nimeamua kuja, lakini tutaandaa siku maalum, tutakualika nyumbani kwetu uje utie baraka katika nyumba yetu. Mchungaji akafurahi sana, akasema itakuwa ni baraka kwake pia. Basi tukazungumza zungumza pale, kisha nikamwambia kuwa kilichonileta nimekuja kukushukuru mimi binafsi, mimi kama mimi, lakini kama nilivyokueleza kuwa sisi kama familia Mr. and Mrs. tutakualika nyumbani. Nikasimama, nikachukua ile picha nikamkabidhi kwa heshima, nikamwambia nakushukuru sana sana mchungaji. Mchungaji akaipokea. Nikamwambia pokea hiki kidogo, ikiwa ni kama ishara ya shukurani. Akashukuru sana, akaniambia nikae. Nikakaa na yeye akakaa. Akaniambia nashukuru sana, ni maharusi wachache sana Wamekuwa wakikumbuka kufanya hivi baada ya ndoa yao. Akanishukuru sana, nikamshukuru pia. Basi akanikaribisha sana, akaniambia nikaribie sana pale ofisini kwake muda wowote, niwe huru. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Kisha nikamwambia mchungaji, samahani sana, kuna kitu nimekiona, nitaomba kukuuliza kama hutojali. Ni cha nje ya huduma yako na nje ya masuala ya ndoa, lakini nimepata hamu ya kutaka kujua kwa sababu maalum. Mchungaji kwa shauku akaniuliza ni kitu gani. Nikamwambia katika namna ya bila kutarajia, siku ile kwenye ndoa, wakati unamkabidhi mume wangu pete ya ndoa ili anivishe, ulikuwa umeuinua mkono wako juu, nikaona una tatuu ya kidole gumba kwenye mkono wako wa kulia. Mchungaji akashtuka sana. Nikamwambia samahani sana, nilitaka kujua kwa nini umeichora hiyo tatuu na ina maana yoyote kwako. Mchungaji akawa na hofu sana, akaniuliza kwa nini umeniuliza? Kwanza ilikuwaje ukaiona hii tatuu? Mara nyingi huwa naifunika kwa kutumia saa. Nikamwambia ninahitaji kufahamu na kuahidi ukinifahamisha, na kama utanifahamisha ukweli nitakueleza kwa nini nimekuuliza. Mchungaji akawa yupo kimya. Ghafla nikamuona akaanza kutokwa na machozi. Nikashtuka sana, nikajiuliza kwa nini mchungaji analia. Mchungaji huku akilia akaniambia, sijawahi kuulizwa swali hili na mtu yoyote tangu niwe na hii tatuu, na hata marehemu mke wangu hakuwahi kuiona hii tatuu. Niliificha sana, lakini mpaka wewe umeniuliza na mpaka umeiona, labda Mungu Baba ana makusudio yake. Mchungaji akakaa kimya. Nikamwambia ndiyo, ni kweli, labda ana makusudio yake. Mchungaji akaniambia, sijawahi kumweleza yoyote kuhusu hili, wewe ndio wa kwanza na kueleza, lakini nakuomba unistiri, ubaki nalo wewe tu. Hii tatuu miaka 10 iliyopita niliamka nikajikuta hotelini, nikajikuta nimebakwa na mtu nisiyemjua, lakini pia nikajikuta nimechorwa hii tatuu hapa mkononi.